Beka Flavor, nakumbuka last time ulikuwa unakuja kutambulisha pia hii ngoma, ngoma kali, tumeona pia mapokeo ni mazuri, na ukatuambia kwamba kwa Beka kwenye mziki wake anawekeza peke yake in terms of money, nakumbuka.
Yeah. Yes.
Na ukakumbuka ukasema kwamba anafungulia milango kwa tajiri ambaye atajitokeza kufanya kazi na mimi.
Yep.
So mpaka sasa hivi bado hajajitokeza tajiri Beka.
Bado matajiri wapo.
Sababu ni nini au bado hajakidhi vigezo vya Beka Flavour?
Unajua mimi nilipofika kuna watu tofauti tofauti nakutana nao, matajiri hao wanawekeza kwenye vijana.
Oh yeah.
Lakini kwa mimi nilipofika, kama mtu yupo vizuri, yani hawezi kusubutu.
Kwa kiufupi hajafikia vigezo vya Beka.
Yani wanaogopa hapa alipofika hapa tunawekeza nini? Yani tunawekeza nini?
Oh yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho mimi nafikiri ni kuna uoga fulani, mtu anaamini mimi nilipofika kama kuwekeza basi atatakiwa awe na pesa nyingi sana. Na kiukweli itabidi awe na pesa nyingi sana kwa sababu tulipofika wenyewe sio pabaya, ni pazuri, tumewekeza vya kutosha.
Yeah. Kabisa sana sana sana.
Unaona mavideo tunayofanya, unaona muziki tunaofanya, tunajitahidi kwa kila ni mimi.
Makali. Afu hapo ni peke yako sasa.
Kwa mtu akija inabidi apambane hasa, yani hapa nilipo, yani anitoe niende sehemu nyingine. Umeona kwa kipengele, kwa inabidi awe ajipange yani vizuri.
Kipengele kidogo noma sana.
Kwa hiyo lakini naendelea kukaribisha mtu yote ataona yeye yuko vizuri, anaweza akanishika hapa nilipo, tukaenda sehemu nyingine.
Oh yeah. Okay.
Yani tukatanua milango, miwigo ikawa, yani tukaenda mbali zaidi, tukafanya vitu vikubwa zaidi, tukatengeneza pesa nyingi zaidi kupitia muziki. Anakaribishwa.
Basi safi, limeisha hilo. La Jumamosi tulikuwa pamoja kwenye kusherehekea miaka 10 ya Slay.
Yeah.
Nilipenda kuwaona tena kwenye stage mkiperform wewe ya Slay, Enoch, mkaturudisha ya moto fulani.
Yeah.
Lakini pia nakumbuka kipindi mpo ya moto ni wasanii ambao mmefanikiwa kuperform sehemu nyingi sana hapa Tanzania.
Yeah.
Baadaye kila msanii akasimama peke yake na tunaona bado unapiga shows mwenyewe na vitu kama hivyo.
Ndio.
So mimi ningependa kujua wewe kama Beka, una enjoy zaidi mkiperform kama ya moto au una enjoy zaidi ukiperform mwenyewe?
Kwa sasa ukiniuliza hivyo mimi naweza kusema na enjoy zaidi nikiperform mwenyewe kwa sababu ni muda mrefu sana ushapita toka tumeacha kufanya kazi kama band. Kwa hiyo nimeshasahau moment nyingi sana zile ambazo zilikuwa yani nilizokuwa nakumbuka zamani, ujue miaka 5 sijui hatufanye kazi kama band.
Okay.
Sasa hizi ukiniambia hivyo yani nimeshasahau kila kitu. Ndio maana unaona hata siku ile tuliperform, kwa sababu hatukufanya mazoezi hata siku moja, ilikuwa ni pale pale.
Support. Okay.
Lakini tulifanya vizuri. Unaona tulikuwa tunataka kucheza kama tulivyokuwa tunacheza. Tulikuwa tunasumbua. Mambo yanakuwa vagalant, lakini mashairi tulikuwa tunaimba vizuri kwa sababu ni sisi ndio tulioandika, sisi ndio tulioimba.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni vigumu kutoka kichwani, lakini mambo ya step kucheza kufanya nini, kuna vitu viko tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kuenjoy zaidi kuperform na band kuliko nikiperform mwenyewe. Yaani nikiperform mwenyewe na enjoy zaidi kwa sababu nakuwa huru, nafanya vile ninavyotaka kwenye stage, natamba vitu kama hivyo.
Okay. Oh yeah.
Mambo ya band yalishapitaga kitambo kidogo.
Okay, Doli Doli Beka, unawaringisha kina nani? Doli Doli Samuela.
Hata wewe unaweza kulingishia watu wengine kama unaye dolidoli wako.
Ah, bwana bwana, okay, bonge moja la ngoma.
Yeah.
Of course, juzi pia kwenye miaka 10 ya Slay kuna video clip yako niliiona moja.
Yeah.
Ulikuwa wewe pamoja na mama mtoto wako kwenye gari pale, mperfume anakutengeneza tengeneza.
Yeah.
So for me nilipenda kuona ile clip na nilipenda kuwaona pamoja.
Watu wengi wamependa.
Nice. Na nakumbuka kipindi cha nyuma yeye, lakini wewe pia interview nyingi mlikuwa mnasema bwana sisi hatuwezi kurudiana na nini, tunalea mtoto, licha tunajua kwamba wazazi wao hawaachani.
Wazazi wanaachana, wazazi wanaachana, watu wasiokijua.
Wazazi wanaachana kweli?
Wazazi wanaachana vizuri tu.
Oh,
Watu wanaachana kama sisi tumeachana vizuri tu, lakini hatuna vita, ndio maana sisi tulikutana pale kwenye miaka 10 ya Slay. Kwa hiyo ile pale tulitaka kuonyesha tu kwamba sisi hatuna vita.
Okay.
Tumekutana eneo la tukio. Na sio kukutana, of course mimi nilimpitia nyumbani kwake kwa sababu aliniuliza umealikwa kwenye miaka 10 ya Slay, nikasema nimealikwa. Akasema naomba nikusindikize. Nikamwambia bila shaka. Kampitia, tukaenda, tumeenjoy.
Ako ka video miao ungekakaonesha kidogo ungetisha. Wazazi hawaachani ya namna yenu, mimi nimeipenda sana.
Hawezi kuwa, wazazi wanaachana, sema mambo mengine yanakuwepo. Sasa mtaachana vipi moja kwa moja na wakati nyewe mna mtoto? Kwa lazima kuna moment zinakuwepo tuna kwa ajili ya mtoto, lakini sio mambo mengine. Of course ana mahusiano, kwa sababu siruhusiwi kuwathibitisha, lakini najua ana mahusiano. Kwa sababu sisi toka tumeachana tu miaka sio mitatu inaenda minne huko.
Okay.
Hakuna binadamu anaweza kukabila mahusiano miaka yote. Na mimi pia niko na mahusiano.
Tatu. Okay. Na mpenzi wako aliona kama ambacho tunakiona hivi?
Lakini vitu vile kaona, kwa sababu nilimwambia mimi before ya kwenda kule.
Okay.
Yeye alitakiwa aende. Atakuwa, lakini alikuwa yuko busy na mambo mengine. Nikamwambia mimi naenda na mama mtoto wangu.
Hatari pagumu hapo.
Ex mama mtoto wangu ameomba. Kwa hiyo ukija kuonana na chochote usije ukamind, ni vitu tu vya kawaida.
Ah, miaka pagumu sana. Okay. Nice.
Hivyo kitu kama nafikiri hata yeye pia alimwambia mtu wake ambaye yupo kwenye mahusiano naye. Alimwambia mimi ukiona chochote naenda kwenye miaka 10 ya Slay. Kwa ukiona chochote na huko naenda na baba mtoto wangu.
Da.
Ex baba mtoto wangu.
Hatari. Kinyamwezi sana.
Kama Ulaya tu, kama Ulaya, vitu kama Ulaya, yeah.
Safi sana, safi bwana Beka. Okay, so ngoma mpya Doli Doli, umekuja kitofauti, aina ya rumba.
Yeah.
Hii idea kwa nini imekuwa sasa hivi?
Tumekuja na rumba kwa sababu unajua mara zote sisi tunatakaga kuja na utofauti kwenye huu muziki. Watu wanafanya vitu vingi, miziki ya nje wanaileta, wanajaribu kuileta kwa kasi hapa Bongo, tunasahau Bongo Flava yetu. Kwa mimi namuaga kusimama na bongo yangu. Nimekuja na rumba na muziki fulani mzuri wa watu ambao wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuwalingishia watu wengine ambao hawapo kwenye mahusiano au wapo kwenye mahusiano lakini ana vita. Yaani vita kubwa. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona mahusiano yako mazuri, basi unaruhusiwa kuwalingishia watu waone kwamba bwana mimi nipo kwenye mahusiano mazuri na enjoy, nipo yani nakula raha za dunia na mpenzi wangu, vitu kama hivyo.
Okay. Asante. Au sio?
Kwa hiyo watu wanabidi waenjoy.
Safi sana Beka. So asante kwa wote ambao walikuwa wanatazama The Spark ya Clouds TV, kwa wote ambao pia wameshare comments kwenye page ya Miss Lolo. Ikitokea mtu anataka kukuzawadia chochote unachokitaka, utaomba uzawadiwe nini Beka Flavor?
Mimi mtu akitaka kunizadia chochote ambacho mimi nataka, kwa mimi nafikiri nitaomba nizawadiwe labda kwa chochote, nikiulizwa chochote nitaomba mtu anizawadie labda mtaji wa kufanya biashara au mawazo ya kufanya biashara, kwa sababu unajua wakati mwingine tunaweza tunatafuta hela tunapata, lakini hatujui tuzifanyie nini ili ziweze kuzaa.
Okay.
Ndio changamoto nyingi, yani kubwa ya binadamu sisi vijana tuseme.
Oh yeah, sure kabisa.
Kwa hiyo akitaka kunizawadia kitu naomba ndugu yangu nizawadie kamtaji fulani hivi, alafu tatafuta watu wanaojua biashara watanisaidia pia mawazo nitafanya.
Nige mtaji. Maokoto fulani. Okay.
Au kama una uwezo wa kunipa mtaji basi nipe mawazo mazuri ambayo yanaweza kanisaidia mimi kufanya kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Kabisa. Fantastic, uliniambia nikakwambia mwishoni utaniambia kaka.
Mimi bwana nataka mtaji.
Au sio? Umeenda na Beka Flavor. So asante kwa wote ambao walikuwa wana share comments zao, status. Ikitokea mtu anataka kuzawadia chochote unachokitaka utaomba uzawadiwe nini. Shout out kwa wote ambao drop comment kwenye page ya Miss Lolo, kwenye page ya Clouds TV. Kabla hatuja perform Beka Flavor, zungumza na mashabiki zako ambao wanakuangalia muda huu.
Kikubwa mimi nawapenda sana mashabiki zangu ambao wanasupport muziki wangu kama Beka Flavor. Sasa tumekuja na project mpya inaitwa Dori Dori, audio na video zinapatikana. Audio inapatikana kwenye digital platform zote, video inapatikana YouTube. Kwa hiyo kikubwa ni support, waendelee kustream kule, kudownload, kushare, kuenjoy muziki mzuri. Mimi nawapenda sana, waendelee kusupport. Yes. Yeah.
Sasa shout out kwa Beka Flavor.